Wana wa Israeli, wakati mwingine Mungu anasema imbeni tu, wanaimba wanashinda. Lakini wakati mwingine ngome ile ya Yeriko ilikuwa kubwa. Nafikiri Mungu aliona kwamba majeshi yale wana wa Israeli hayawezi kuvunja ile ngome, na kwa kuwa milango ilikuwa imefungwa, wale maadui walijua kabisa haya majeshi yanayokuja ni ya hatari, sasa hatuwezi tukafanya, na wakafunga milango kabisa ili pasiwepo na mlango wa kuingilia. Lakini Mungu aliingia akaambia, mtaimba tu, mkisifu tu, ngome zitaporomoka. Lakini tunaona kina Paulo na Sila wako gerezani, wameonewa kabisa na Wayahudi. Sasa wanafika mahali wanakamatwa na kuwekwa ndani gerezani wasubiri hukumu. Lakini maandiko yanasema wao waliimba tu, wakaendelea kuwa na furaha pamoja na minyororo mikatale waliowafunga yote, lakini wakakumbuka, kwani tumetenda nini lililo baya? Wakamkumbuka Mungu, wakaanza kumsifu. Biblia inasema kwamba usiku wa manane ile mikatale ikachomoka yenyewe bila funguo kufungua, ikajiachia tu. Tena si kwao peke yao, ina maana kwamba wakawa ni wakombozi pia katika sehemu ile. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaona kabisa mwimbaji akishaijua nafasi yake huwa anakuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Haleluya. Lakini huyu mwimbaji pia, kwa sababu utakuwa tayari anakuwa amesimama mbele za watu wengi kama mhubiri. Kwa hiyo lazima pia awe na muonekano wake wa kuonekana kwamba yeye ni mhubiri. Na mhubiri, kama leo nimesimama mbele yako, kwanza kama nikavaa vibaya, manake ni kituko. Watu hawatasikia ujumbe, wataniangalia mimi kwanza, kwa nini yuko hivyo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tunatakiwa lazima tuwe kama mfano ama kielelezo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama waimbaji, na mwimbaji yeyote anayeimba, Biblia inasema kwamba hawa watakatifu au waimbaji wanabeba kama wanabeba chombo cha Bwana. Sasa kama sisi ni wabeba chombo cha Bwana, manake chombo cha Bwana ni kitakatifu. Sasa kama ni kitakatifu, manake na sisi lazima tuonyeshe mambo haya. Kwa hiyo muonekano wetu lazima uwe hivyo. Timotheo wa kwanza sura ya 4, zie pale sura ya 4 za ule mstari wa 11. Najisikia vizuri sana mimi ninapofika kwenye hatua hii. Kama kuna mtu wa kunisomea basi anisomee hapo. Timotheo sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 11 na wa 12. Naomba mpe maiki
Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 11 unasema, mambo hayo uyaagize na kuwafundisha,
kuyafundisha,
mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache
kutumia.
kuitumia karama ile ni iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo kwa Timotheo. Yeye anamuita kijana wake. Anamwagiza Timotheo. Alafu anamwagiza Timotheo pia yafundishe haya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumepewa agizo la kufundisha. Si kwamba hatujui, tunajua. Lakini kukumbushana ni kwa muhimu sana. Kwa sababu watu tunafika mahali tunajisahau.
Yaani tunahama kwenye maeneo yale ambayo huenda tungeyatumia, halafu tukamtangaza Kristo kwa nguvu na tukamtukuza Mungu. Sasa tunafika mahali tunajisahau, labda kwa sababu tu jinsi tunavyokwenda katika dunia hii, maana yake tunaanza kuiangalia dunia namna inavyokwenda. Lakini anasema mambo haya uyafundishe. Yaani maana yake kwa nini? Anasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Tunaposema ujana wako, maana yake tunapotumia neno ujana, Biblia inazungumza huyu Timotheo alikuwa ni kijana, lakini sasa kwa Kristo bado sisi ni vijana. Na anasema kwamba uwe kielelezo. Neno kielelezo maana yake mfano. Unajua mpaka tumefika leo hii kwenye uimbaji, ukitaka kugundua asili ni hii. Mpaka tumefikia hapa leo tunavaa vizuri, ni bidii imefanyika kwa sababu ya kufundisha. Kumbuka zamani kila mtu alikuwa anavaa vazi analolitaka yeye. Palikuwa na vituko. Na mpaka hivi sasa tukisema tu tukimaliza tukivua hizi sare, ukitaka kujua kwamba watu bado wako kwenye vituko, tukishazitoa hizi sare tutoke tunasema sasa tunataka kusafiri, utaangalia nguo wanazozivaa pale nje. Yaani ndipo utakapogundua tabia zetu tulizo nazo. Kwa ina maana kwamba sisi tumefika mahali kudhibiti kwenye eneo hili. Mimi nafikiri kwamba viongozi tulipokuwa tukianza hili swala kwamba jamani tuvae nguo za heshima, kuna vitu tulivigundua hapa kwenye majukwaa. Sasa nasema uwe kielelezo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa kielelezo, anasema maana yake kila kitu uonekane wewe ni mfano. Cha kwanza anasema kwenye usemi. Nilikuwa nikifikiria sana swala la usemi. Unajua kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa navifuata. Leo nilikuwa nafikiria, nasema hivi. Unaweza kumuona kijana wa kiume na binti ni wazuri tu, lakini unashangaa hawezi kuolewa ama kuoa. Unakuta miaka inakatika tu, miaka 20, miaka 30, lakini ukiangalia kasoro haipo. Ukimwangalia kijana wa kiume unakuta ni mtanashati, ni mzuri tu. Ukimwangalia binti unakuta ni mzuri tu, lakini unakuja kugundua kwamba kwa nini kuna vitu kama hivyo. Lakini mimi narudi kwenye nafasi yangu mimi kama mimi, nilipokuwa kwenye makuzi, nikawa naangalia. Sasa kama ni kijana mimi nilikuwa naendelea kukua, nilikuwa naangalia ni mabinti wangapi waliokuwa wananipenda. Hata kama mimi nilikuwa nafika mahali najizuia nisionekane kupendwa. Lakini kuna vitu ambavyo pia nilikuwa naviona, naona akina dada wanafika mahali wanazengea, wanazengea huko wanazengea. Wakati mwingine ananinunulia pipi, najua tu ananipenda. Huyu ananinunulia biskuti, najua tu ananipenda. Lakini nilikuwa najibana. Sasa nilikuwa najiuliza kitu gani ambacho kinasababisha mabinti wafike mahali wanachanganyika. Na kijana wangu mmoja akawa yeye ni mpagani. Sasa alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi yangu. Sasa yule kijana ni mtanashati, ni mpwa wangu, ni mtanashati. Sasa kampa mimba mtoto wa kwanza, binti wa kwanza, kampa wa pili, yuko kwenye kazi yangu, kampa wa tatu. Sasa siku moja mimi nikamwita nikamwambia, wewe kwa nini unafika mahali unafanya vitu kama hivi? Akaniambia, anko, sikiliza nikwambie, mimi siwatafuti, wao wananitafuta. Sasa nifanyaje wakati wananitafuta? Kuna kitu nilikigundua pale, nikaona huyu muonekano wake ndio unaovuta. Na wakati sio muonekano tu, wanaangalia na mtu anavyoishi ishi kwamba huyu kila mtu anatupa karata yake, huyu akinioa mimi najua pochi itakuwepo, sijui na nini. Yaani wanafika mahali wanagongana gongana. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikiendelea kwenye makuzi yangu, sikuyachezea maisha yangu, nashukuru Mungu hilo, sikuyachezea maisha yangu ya ujana. Lakini kuna vitu sasa nimefikia wakati wa kutaka kuoa. Wakati wa kutaka kuoa nilifika mahali mimi sikufika mahali kuwa na purukushani nyingi kama wengine vijana nahangaika na kwenda kusema na huyu anasema, yaani unajua kizuri mara nyingi huwa kinajifanya nini? Kibaya kinajitembeza, si ndio? Kwa mimi nilikuwa najua tu ninapendwa. Na ndio maana binti wa kwanza nilipokuwa naongea naye nilikuwa na ujasiri, kwa sababu kwanza pesa nilikuwa nazo, sura ilikuwa nzuri, kazi nilikuwa nafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani manake kwamba nilikuwa nafanya kazi, manake pochi ilikuwepo.
Kwamba nikimwambia mtoto wa mtu kwamba nakupenda, maana yake mimi nilijua kwamba hata akija kwangu atakula. Na sikujuta kwa sababu nilipofika mahali kuoa, kwa sababu mimi nilikuwa jeuri. Mimi nikamuuliza mama moja, nikamwambia hivi, kwani siri ya kuoa mpaka nikamtunza mwanamke kuna vitu gani vikubwa sana? Yule mama aliniuliza, wewe unaulizaje swali? Nikasema mimi nataka nikioa mke wangu nisiwe na shida. Pamoja na mambo yote ninayo, lakini nataka nikioa nisiwe na shida, kwa sababu nilikuwa naona wengine anaoa leo, kesho wameachana. Kwa nini? Akasema ni siri ndogo tu mwanangu. Nikasema nini? Akasema ukiwa na sabuni na mafuta ya kupaka na chumvi ndani, ukawa na kiberiti, mwanamke hawezi kutoka toka nje. Nikasema ni hilo tu. Nikaenda kununua yale mafuta kipindi kile ya Bodyline chupa 5. Nikachukua chupa 5 nikaziweka pale. Nikaenda kuchukua sabuni za mbuni, miaka ile ya nyuma tulikuwa na sabuni zinaitwa mbuni. Nikachukua miche 5 nikaweka ndani. Kipindi kile wakati naoa mimi kulikuwa na matatizo, kulikuwa ni wakati wa uhujumu uchumi miaka ya 80. Nikaenda nikachukua kilo 5 zile za mawe za chumvi nikaweka ndani. Mahindi nimeweka kule gunia 2, maharage nimeweka pale. Nikaweka pale. Nikaenda kuoa. Sasa nilipokuwa nimekwenda kuoa, kama ni nyama tutakula tu, Mungu atatujalia. Yule mama akasema nyama ni matokeo, kuvaa ni matokeo. Nikasema ni hivyo tu. Nikaenda kuvikusanya vyote nikaviweka ndani. Alafu nikasema sasa naoa. Nikaoa, sikupata shida mpaka leo sijasikia mimi kushindana na mke wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa vijana wenzangu nikawa kielelezo, nikawa mfano. Na mpaka nimefikia hapa nimekuwa mfano katika vijana wa enzi zile. Mimi nimekaa maisha yangu yote sijawahi kusikia kugombana na mke wangu, kupigana makofi wala nini. Tunazeeshana mpaka leo. Lakini kuna vitu nilijifunza hapa. Anasema uwe kielelezo. Sasa kama uwe kielelezo, anasema kwa usemi. Nikagundua mimi kwenye familia yetu, katika mitaa nyumbani, mimi nilikuwa naitwa kijana ambaye hana matatizo wala makuu katika kijiji chetu. Mimi nikiongea na mtu alikuwa anafurahi, nikizungumza naye anafurahi, ameongea na mimi. Sikuwa na miiba kwenye mdomo wangu. Leo wengi wanakosa kuolewa, wanakosa kuoa kwa sababu ya kauli, usemi. Ni wazuri wa sura, lakini ndani ya vinywa vyao kuna miiba. Hasa kijana wa kiume kisha muona tu huyu binti anayezungumza maneno haya, anasema we, nikioa nikaoe nioe miiba, siwezi. Kwa sana sana tamrubuni, ndio maana binti zetu wanapewa mimba kule nje. Alafu anatumainishwa, anasema nitakuoa. Alafu kijana nikishampa mimba linamwambia mimi nitalea mtoto. Na binti akishazalishwa thamani imekwisha. Nani anakwenda kuoa aliyeolewa wakati wapo wengine wanachipukia huko? Tutabaki kubaki tu. Nani ahangaike kule? Na wanachipua kila siku. Kwa usemi, kama mtu ana tabia za usemi mbaya na miba kwenye kinywa chake, utakaa hivyo hivyo mpendwa. Nataka nikwambie. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimeongea kwa mabinti, lakini vijana wa kiume pia. Siku moja nilikuwa nafundisha kwenye CGM. Mimi nilianzia kwenye CGM. Nilikuwa nafundisha. Nikasema kuna nilikuwa nafundisha tena somo hili la kielelezo. Alafu nikasema ni kweli shetani anaonea. Unaweza ukawa na sura nzuri, mtanashati, kijana wa kiume na nini, lakini wakati mwingine ukawa umepakwa mavi usoni. Yaani kila binti unayemwendea wewe mwenyewe unajihisi ni mbaya, sio yule binti. Maana umesiribwa. Kwa kuna watu wanasiribwa, mabinti wanasiribwa, ana sura nzuri, ni msemaji, nini, mtu mzuri, mkarimu, nini na nini, lakini hawezi kupata mume kwa wakati sahihi. Kwa sababu gani? Kuna kikwazo kipo pale. Mwingine akamuonea wivu tu mzazi kwamba amezaa mtoto mzuri, kwa nini? Basi wakasiribu. Sasa nilikuwa nimezungumzia tu kama neno, nikasema wengine wamesiribwa tu jamani. Ni wazuri, wanaweza wakaoa, wanaweza wakaolewa, lakini Wamesilimu. Sasa kijana mmoja alikimbia akaja mbele madhabahuni hapo, mbele ya watu, umati wa vijana CGM kama mnavyojua. Alikimbia akasema, ni mimi hapa mwenyekiti, mimi ndio nimesilibwa. Watu wakashangaa, eti kasilibwa nakimbia mbele. Unajua nilijisikia uchungu sana. Akaanza kutoa ushuhuda, akasema makanisa yote ya Kipentekosti nimekwenda kuzungumza na mabinti, lakini kila ninapotaka kuongea naye, yani ina maana kwamba nampenda binti, akitaka kumsogelea yule binti, yeye mwenyewe kwanza anajihisi kunuka, yeye mwenyewe. Kwa hiyo kadri anavyosogea kwenda kwa yule binti, anakuta harufu inaendelea. Sasa anaanza kuwaza, nikisogea hapa karibu, si ndiye atanisikia na harufu kabisa, huyu binti ananikataa. Anaahirisha, anaenda kwa binti mwingine, kwa binti mwingine, kwa binti mwingine. Nikasema sasa hili ni pepo. Na nikamwahidi nikasema, kwa kuwa umeiaibisha hii laana ambayo unayo, kuanzia leo mimi nasema utaoa mwanamke ambaye huenda kama ni kanisani huko atakuwa mzuri kuliko mabinti wote, na mimi ndiye nitakayekuwa mshenga wako. Ni kweli tukamwongoza pale sala ya toba kwamba inawezekana umejikwaa huko. Nikamwombea mbele ya halaiki ya watu. Ameamua kuiaibisha dhambi. Huenda kulikuwa na kitu ambacho yeye alikuwa anakiishi, sasa Mungu alikuwa amechukizwa na hicho, akaamua kufanya nini? Akafunguliwa. Na kweli ndani ya kanisa, binti ambaye tulikuwa tunamwamini ndani ya kanisa, mzuri kwa sura, ni binti mzuri na nini, vijana wote walijikanyaga kwa yule binti, walishindwa. Lakini yeye alipokwenda tu akasema nakupenda, yule binti akakubali. Nataka nikuambie, yule mtoto mpaka sasa ana watoto 6, lakini ukimwona anatembea hapo utafikiri binti wa miaka 18. Mke wake yuko vizuri mpaka leo. Akisimama kasaka, hata kama anasimama kuimba utafikiri ni binti mdogo, lakini ana watoto 6, wengine wameshamaliza na vyuo vikuu. Sasa yule kijana mpaka leo anaheshimu, anasema mafundisho ya watumishi wa Mungu yana nguvu. Maana yake tayari akawa amefanikiwa kupata kile kitu. Kweli inaweza likawepo hilo, lakini kwenye usemi ndio kwenye tatizo kubwa. Ina maana watu wanafika mahali wanakuwa na miba kwenye vinywa vyao. Lakini la pili anasema kwenye mwenendo, yani maisha ya kila siku ambayo mtu anayaishi ya kila siku, yani muonekano wako kila siku unapoishi, uko nyumbani kwenu, unatembea barabarani, sijui unafanya nini, wanachokiangalia, wanataka kuangalia tabia ya huyu mtu. Yeye anapokwenda huko anakuaje, anapokuwa nyumbani anakuaje. Lakini unashangaa kama ni mabinti, unashangaa nyumbani ya Kariki saizi yuko kwa Amina, yuko kule, yuko huku. Kwa hiyo hata kijana wa kiume akitaka kurudi nyumbani pale aje angalie yule binti, anakuta hayupo. Jamani, hodi. Hey. Amina yupo, ametoka. Kesho anakuja Amina. Na sisi tunakataza, tunasema msitafutane barabarani. Kama una shida kijana wa kiume, nenda nyumbani kwa binti, nyumbani kwao. Ukifika nyumbani kwao umkute nyumbani. Wakati mwingine ni kuangalia na zile tabia za kila siku. Je, ni msafi? Anajishughulisha? Anatulia nyumbani? Sasa kama hawezi kutulia nyumbani, akija kwako atatulia? Unatoka kazini hayupo, na yeye yuko kwenye misere. Unatoka huko hayupo. Kwa hili nalo linasababisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kijana wa kiume na jambo lingine la tatu la kuliangalia, mapambo. Kama binti anatoka saa hizi amejipamba vizuri, ametoka, kesho akarudi akapamba pambo lingine, kesho kutwa akapamba pambo lingine, leo amezigeuza nywele zimeangalia kusini, kesho kaskazini, kesho kutwa zimeangalia huko. Kesho kijana wa kiume anaanza kujiuliza, mimi nitamuweza? Maana anajiangalia anakuta hana uwezo. Amen. Hey. Mabinti mnasikia vigeregere hivyo? Mnasikia?
Anaanza kujiuliza kwanza, anaangalia hali yake alionayo yeye. Kama mimi maisha yangu ndio haya kweli, mimi kabisa Roho Mtakatifu ameniambia huyu ni mke wangu, lakini kwa hivi ninaweza kumbadilisha asubuhi, kumbadilisha mchana, kumbadilisha jioni, nitaweza? Moyo wake ukisema huwezi, asema basi bora nikaoa hata mpagani yule ambaye hajipambi. Na kwenda umemwangusha wewe, umehusika kumwangusha kijana wa kiume. Sasa kuna vitu ambavyo inatakiwa lazima tuviangalie kwenye wokovu tulio nao. Sasa mwenendo, manake mtu anapofika mahali wewe unaweza ukafikiri uko salama, lakini unachunguzwa unachunguzwa mpaka jibu lije lipatikane. Nataka ngoja nikwambie mfano. Mimi mwenyewe wakati tunakuwa miaka yetu ya nyuma ya zamani, sijui kama baba anakumbuka hapa, huwa wazazi wetu walikuwa wanaangalia sana mpaka mke watakaye kuoa walikuwa wanaangalia vitu vingi sana. Anaangalia, je, ukoo huu sio wachawi? Analiweka pale, akiangalia akuta sifa hii hawana, anakuja anaangalia, hawaangukagi kifafa. Akiona ule ukoo amefuatilia, na afuatilie pale, anamwangalia yule ambaye ataitwa Kayemba mwenzie yule, anamwangalia na baba yake Kayemba wake ambaye ni mtarajiwa, anaangalia na mzazi wa yule pia, anaangalia na kizazi na kizazi kile. Akiona majibu yamekuwa hapana, ugonjwa huu hawaanguki, anakuja la pili, hivi wanafanyaga kazi au ni wacheza mabao tuna madrafti? Anaanza kufuatilia, anafuatilia, anakuja kukuta wao watu wana uwezo, wanafanya na kazi, na ng'ombe wanazo, na mashamba wanayo, analiweka pembeni. Anarudi, anaangalia na mambo mengine mengi, akichunguza, alafu anasema yani hata kama yule binti mtoto wao labda anazaliwa tu au hajazaliwa, mimba tu. Unajua wenzetu walikuwa na nani sana. Yaani anafika mahali anaposa mimba kabisa. Hii mimba walikuwa wanajua kabisa mimba itakayotoka ni mwanamke. Sasa hiyo mimba atakayezaliwa nitaoa mimi. Yeye anasema nitaoa mimi, maana akataoa mtoto wake. Nitaoa mimi. Anaanza kutoa ng'ombe mapema, anaitolea mimba. Sasa mimi baba yangu alinitolea tu, kuna rafiki yake ambaye tulikuwa tunaishi pamoja kama familia. Sasa kumbe baba amefika mahali alipenda ile familia, kuna kabinti ambako kalikuwa kanakuwa, tunakuwa wote hata kudimba dimba tu tunajifungia kwenye yale manyasi yale, anasema ni mume wangu, ni mke wangu, ananipikia ule udongo, ule mchanga, ananiletea, anasema ndio mume wangu. Na wengine kwenye kijumba chao, na wengine kwenye kijumba chao. Lakini kwa kuwa tulikuwa hatujui, hatujafumbuliwa macho, tulikuwa hatukioni chochote. Hata kama ungemuona yuko uchi, hatulifumbwa macho. Macho yalikuwa hayajafumbuka wapendwa. Tulikuwa hatujafumbuliwa, hata kuoga tulikuwa tunaoga pamoja. Mimi nakumbuka mpaka mwaka 75 nimefika Igurusi kule Uhambule. Tunakwenda kwenye mto mkubwa, mto mkubwa kabisa, tunaogelea. Yaani kule mabinti na vijana wa kiume, mabinti maziwa makubwa tu, ni akina dada miaka 18, na sisi tunaenda kule, tunatoa nguo zetu tunaziweka nje, tunaingia wote kwenye maji. Halafu mle kwenye maji tunatafutana, kako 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 kako, tunachoka. Tukichoka mle kwenye maji tunatoka, tunaenda nje kwenye mchanga kule Usangu. Huyu analala anaangalia juu, anaotea jua. Huyu anaangalia hivi, anaotea jua. Kila mmoja kwa nafasi yake. Tukishamaliza tunaingia tena kwenye maji. Tukitoka kwenye maji, tuko salama. Kila mtu anavaa nguo yake, binti anavaa ya kwake, mimi navaa ya kwangu. Tunaondoka, kila mmoja anakwenda kwake. Tulikuwa hatujafumbuliwa macho. Leo mtoto wa kike na wa kiume wanafumbuliwa macho kabla hawajatoka tumboni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yangu akaniambia, sasa Mimi sikujua. Kumbe amezungumza na yule baba, ametoa ng'ombe ya kwanza, ya pili, ng'ombe 4 katoa. Kwa sisi wote tulikuwa tunadimba dimba mule, kumbe wao wanajua yeye huyo ni mke wako, huyo ndio mume wako. Tunadimba dimba, hawatuambii. Tunaendelea. Lakini baadaye wakati tumeshafika mahali mimi nimesoma, nimehitimu masomo yangu niliyosoma, na yule binti na yeye sehemu yake, tuasi. Kila mtu akaanza kujitegemea maisha. Hatujui. Baadaye baba yangu ananiita, ananiambia huyo ndio mke wako huyo. Sasa tangu lini? Sasa sisi ndio tumechagua. Kwa kweli ilikuwa mzuri wa sura. Hata nilipokuwa namwangalia na mimi mwenyewe niliridhika naye kwamba kweli ni binti mzuri. Nilikuwa naridhika naye. Mweupe mzuri ambaye hakutengeneza sura nyingine ili awe mweupe, ya kuzaliwa. Lakini nilishaingia kumwangalia sasa, nilichokifanya mimi nikaenda kutafuta, nikampata mwingine ambaye ni mweusi wa sura, nikaangalia sasa na yeye nampenda na huyu nampenda. Sasa nataka niangalie nini mwenendo wa hawa. Nikafunga siku moja safari nikaenda, kwa sababu tulikuwa kama ni ukoo vile, nikaenda kule kwa yule binti. Nimevaa nguo chafu. Hakunikemea. Aliniacha hivyo hivyo, niko kule tena nakaa karibu na wazazi wake. Amenyamaza kimya. Natoka na hii chafu, si kwamba nilikuwa nakwenda kumpima. Niangalie atanikemea kwamba kwani umevaa nguo chafu? Ni mchumba. Lakini nilipofika kwa yule mwingine wa pili, nikashangaa yule wa pili nimevaa tu, nikavaa shati moja refu kama hivi, alafu natembea. Alafu natembea na vijana wenzangu. Akanikonyeza, akaniambia. Na yeye alikuwa na wenzake, akanikonyeza tu. Aliponikonyeza nikasogea. Unasemaje? Akasema, nguo gani umevaa hizo? Sirudi nyumbani ukabadilishe hizo nguo, sio nguo hizo. Akaanza kufoka kule. Sasa nafoka mimi, kumbe niko kwenye utafiti. Akanifokea, akanifokea, aliponifokea nikamwambia wenzangu sasa narudi nyumbani. Nikarudi nyumbani. Nikafika. Nikabadilisha nguo, nikarudi. Sasa ametoka na yeye na wenzake, aliponiona akanipigia jicho hivi akasema, hasa. Nikajua amefurahi. Hivi nitakwenda kwa yule ambaye hakunishauri. Pale pale nikakata, nikasema hata kama ni wazazi nakata mkasi hapa. Huyu ndiye anayenifaa. Ndio nikaenda kuoa yule yule ambaye alinishauri. Nikagundua kwamba huyu yuko vizuri. Maisha yako ya kila siku, tabia zako za kila siku zinachunguzwa. Kama ni kijana wa kiume ni wa kike, zinachunguzwa. Wakati mwingine unachelewa kuoa ama kuolewa, umechunguzwa. Wote wanafika mahali wanasema wewe sio pale. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anasema upendo. Sasa upendo huo ndio wengi wamekosa. Tunapozungumza upendo sio hela. Yaani kuwa mtu wa watu. Mtu aone siku ukimsalimia, umeongea naye, aone kama ameokota tunu yoyote. Unajua mtu mwingine anatamani tu aisikie sauti yako. Sasa sauti yako kama ikafika mahali au kuiona sura yako ikaonekana haiko vizuri, basi huyu mtu anakata tamaa. Kwa nini naongea haya? Naongea haya kwa sababu sisi ni waimbaji. Tusiwe kama wanajeshi ama walimu. Unajua mimi naongeaga wazi. Leo mtu anayeoa mwanajeshi kama ni kijana wa kiume anayetaka kwenda kuoa mwanajeshi anajipanga kabisa, anajipanga. Mimi niko karibu na jeshi na yaona mambo yaliyoko jeshini. Maana kijana akifika mahali amekosana na binti na mke wake, akijaribu tu kumtikisa pale, anakwenda kumuitia ma MP wanakuja. Nao wanasema unampiga askari wetu, wanakudundia nyumbani hapo hapo. Kwa hiyo vijana wanaweza kusema we nikachukue moto. Siwezi, hata kama alikuwa anampenda ni mshirika yuko kanisani. Kwa hiyo inabidi kwamba maaskari wanatakiwa waombe Mungu sana. Lakini seme wasomi, wafanyakazi waombe Mungu sana. Sasa vijana wanawaogopa. Yeye yuko form 4. Mwenzie amefika chuo kikuu. Anaanza kuwaza nikimwoa chuo kikuu atanielewa mimi. Lakini binti akiwa ni mtu makini ambaye ana upendo, anaonyesha tabia yake na mwenendo, anaolewa tu. Hata wa darasa 7 anamuoa tu.
Hata ambaye hajasoma anamuoa tu, kwa sababu kuoa sio elimu. Kusoma ni ndoa, yani kuoa ni ndoa ya mume na mke, haigusi elimu, haigusi nini. Kwa hiyo ina maana kwamba kama haigusi hivyo, maana yake lazima mtu awe aonyeshe nini muonekano wake. Kama ana upendo, ana uwezo wa kuongea na kila mtu, hajali elimu yake alionayo, maana yake kila mtu atampenda. Sasa kama yeye elimu ndiyo inamsababisha hata kubadilika kutembea, kwamba kwa sababu kasoma kaenda na China, sasa na atakayemuoa atabaki na elimu yake hivyo hivyo. Na Biblia nayo inasema kwamba kila mtu lazima aoe na kuolewa, nendeni mkaijaze nchi. Sasa atakaa hivyo na elimu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa vitu kama hivi tunasema kwamba usafi ni wa muhimu, lakini imani katika Kristo kwamba mimi nimeokoka, naamini kabisa yupo aliye wa kwangu, mimi kweli ni msafi, mimi kweli na tabia nzuri. Kila mtu anajijua jamani. Sasa akachelewa kwamba sijaoa ama sijaolewa, hiyo haimpi shida. Anasema Bwana najua amemweka wa kwangu, amemwandaa, atakuja tu. Lakini sio sababu ya kumkwamisha wewe umtoe, hapana. Sasa katika hivi vitu nilivyovizungumza, sasa sisi ina maana kwamba ndio tulipokuwa tukakaa. Baada ya kukaa viongozi wetu wakaanza kutunga huu mwongozo. Huu mwongozo wakakaa, ni vitu gani ambavyo leo tunatakiwa tuvifundishe kwa watu wetu ili wasiwe na vikwazo. Kuna vitu vingi hapa wamezungumza. Mimi nitazungumzia vitatu tu, vinne. Nizungumzie hivi tu, najua muda wangu na utakuwa umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akauweka mwongozo. Wasema tuweke maadili. Sasa hayo maadili watakao kuwa wameweka yanalenga. Akasema sasa tuangalie hayo maadili ni nini. Wakayaweka, wakaweka, akasema wakifuata haya hawa watakuwa salama. Sasa akatuambia tufundishe. Anasema uwakumbushe, fundishe. Wakasema jambo la kwanza, kwa nini watu wamefika mahali hawawezi kufanikiwa, vijana wafanikiwe? Kweli kijana anataka aoe lakini hana pesa, amependa lakini hela hana. Kama hela hana, maana yake hawezi kuoa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kuoa kwa sababu hela hana. Sasa nini? Kaangalia mazingira ambayo vijana wanaweza kukosa pesa, kukuta ni mahusiano yake na Mungu. Mahusiano yake na Mungu maana yake kwenda ibadani, kumwabudu Mungu ama kuomba Mungu. Lakini sisi tunapokea kutokana na kutoa. Nafikiri mwazina wetu hapa amezungumza jana hapa, baba yetu askofu amezungumza hapa jana. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Baba, katika kutoa kuna siri kubwa sana. Na mtu aliye mvivu wa kutoa, ambaye hawezi kutoa kwa Mungu, mwenye kujihurumia, hata Mungu anaendelea kumwacha jihurumie. Sasa wakaweka kipengele hicho, ahudhurie ibada kila siku. Hiyo ni mwimbaji. Maana akihudhuria ibada, kuna watu wanafika mle ndani watamuona ni muombaji, watamuona ni mwimbaji, watamuona ni wakati mwingine. Unajua miaka ya zamani, wanafika mahali miaka ya zamani, mchungaji alikuwa anaulizwa, mtu anatoka mbali anasema mimi nataka nioe kwenye kanisa lako, naomba ndio nikapata binti mzuri. Mchungaji anaanza kuchunguza mabinti wale waombaji wanaohudhuria ibada siku zote, anaanza kuangalia sasa Mariamu anahudhuriaga ibadani na ni muombaji, lakini Nesi naye yuko vizuri. Anawaorodhesha mchungaji, anawapanga kwa sababu anajua nikikosea kimuoa, kigombana kule, lawama zote zitakuja kwangu. Anaanza kufikiria ni nani, anamtafuta yule ambaye ni muombaji anayeshinda kanisani, yani hakosi kuja nyumbani mwa Mungu kwa wakati na ni muombaji. Fika kanisani, huyu anaweza. Namwambia nina binti yupo pale kanisani, sio mmoja, anao wengi, labda zaidi ya 50, lakini anatolewa mmoja kama alivyotolewa Mariamu. Sio kwamba walikuwa hakuna wanawake mabikira safi, walikuweko, lakini Mariamu alizidi sifa za wengine. Kwa anachokiangalia, moja ya sifa ni ibada. Huyu binti anapatikana ibadani.
Huyu kijana wa kiume anapatikana ibadani? Kama hawawezi kupatikana hawa, wamejifunzia wapi? Maana anasema msiache kukutanika kama ilivyo desturi ya wengine, ili kuonyana, kufundishana, kukumbushana, maana kwamba zitakuja nyakati za mwisho. Sasa huyu anajifunzia wapi kama sio mitaani? Maana akikosa kanisani anajifunzia mitaani. Na mitaani wanafundisha nini? Utapata jibu. Analiweka pale mchungaji. Anakuja kuangalia, je, huyu mtu na mahusiano yake na Mungu katika kutoa yupo? Anakuta hayupo. Kuna binti mmoja mimi alinifurahisha sana, alikuwa anakaa Mwanza. Kumbe kuna kijana wangu ni mwanajeshi anamtafuta. Sasa alipomtafuta kweli yule binti akampenda, lakini akatafuta namba yangu ya simu kinyemela tu, akatafuta namba akaipata. Siku moja kwenye muda wa saa 5 za usiku nimepigiwa simu. Simfahamu huyo binti. Shikamoo, marahaba. Wewe nani? Kanieleza jina lake. Ndiyo, wewe ni fulani. Ndiyo, mimi ni fulani. Sauti ya kike saa 5 za usiku, binti. Kawaza sana. Kanisani kwangu sina mtu kama yule. Sasa samahani baba, mimi nakuuliza, unamfahamu fulani? Akawa namuulizia sasa yule kijana. Sasa huyo unamfahamu? Sasa samahani baba, nimekupigia usiku. Kumbe ni mtoto wa mchungaji. Akasema naomba niulize babu, nisamee tu. Nikasema ndio mwanangu, sema. Najua unifahamu baba, ni kasauti kazuri keroro vile. Nikawa nachukua na sura yake wanapozungumza na mimi, na sura naichukua kwamba kijana huyu kweli inaonekana hii. Akaniambia baba mimi akasema fulani amenitaka mimi anioe. Niambie mwanangu. Akasema lakini mimi siwezi nikaolewa na mtu nisiyemjua na kujua tabia yake. Unajua nilikwenda mbali sana. Akasema niambie mwanangu. Akasema anahudhuriaga ibada. Sasa yule kijana ibada zenyewe alikuwa anahudhuria anafanya hivi. Kesho anafanya. Kigugumizi kikanishika. Sasa nimjibuje? Manake nikisema hudhurii ibada manake amekosa nafasi. Nikasema nitakujibu. Kigugumizi kilianza, nitakujibu. Akasema la pili baba. Nikasema sawa. Akasema la pili, anatoaga fungu la 10. Yeye ni mfanya kazi, anaweza akatoa mwezi huu, miezi mitatu ikapita, akatoa mwezi wa 4. Ni mfanyakazi anapokea mshahara kila mwezi. Nikasema hapa tayari nimeshaingia. Hapa nisemeje sasa? Nikamwambia mwanangu, samani, ngoja nataka nifuatilie vitabu, nitakujibu. Nikamkwepa kwa njia ile. Akasema asante baba. La tatu, lakini baba, mimi naomba, hawa ni wanajeshi, wewe unavyoona umeishi naye ni mwaminifu. Sasa sasa huyu mtoto sasa yuko kwenye wakati mgumu. Fanyeje? Hayo majibu. Yaani nikakosa majibu yote matatu. Sasa ili yeye akubaliane nayo kwa sababu hatoi zaka kwa uaminifu, hahudhurii ibada, nikampigia simu asubuhi nikasema nakuomba kama hujaenda kazini uje nyumbani. Akasema mzee, basi nitaomba ruhusa, nitakuja. Ajui yeye kwamba mimi nimepata taarifa kwamba anatafuta mwanamke huyu. Akafika, nikamkalisha. Nikamwambia wewe kuna mtu yeyote umewahi ongea naye kumuoa? Wapi baba? Sasa unaniuliza wapi? Mimi nakuuliza kuna mtu yeyote umewahi kuongea naye? Akatulia. Akasema kwa kuniambia? Akasema ndio. Wapi? Mwanza. Mwanza eh. Nikasema nashukuru. Nikamwambia sasa taarifa zimekuja. Nataka mimi nijibu maswali yako. Huyo binti unampenda? Akasema ndio. Akasema swali la kwanza nimeulizwa, anahudhuria ibada? Swali la kwanza. Nikamgeukia nikasema, je, unahudhuria ibada? Macho chini. Au unajua mimi natingwa na kazi na nini? Wenzio wote wanajeshi hawa wanaingiaga kwa kazi ya kanisani. Wewe ndio unatingwa kazi siku zote. Hilo akashinda. Sasa kitabu nilikuwa nimekamata kabisa kitabu cha fungu la 10, maana mimi huwa naandika jina la mtu, Kwa mwaka. Alafu anapotoa, kama amekuja mwezi huu namwandika mwezi huu, amekuja mwezi huu, kama ameruka na naacha pale, anapokuja kutoa naandika. Nikachukua kitabu. Kwa wakati ule alikuwa ametoa mara mbili kwa mwaka. Nikasema kitabu cha fungu la 10 ni hiki hapa. Swali la pili nimeulizwa, unatoa fungu la 10? Kajitafuna, nikasema angalia kitabu, naomba unipe majibu. Nikainama chini. Nikasema swali la tatu, mwanangu ni mwaminifu? Nikasema mimi nimeziona nyendo zako sio nzuri. Nikamwelekeza, nikamwambia sasa naomba unipe jibu hapa hapa ulipo, mimi na wewe. Nataka nipige simu kwa yule binti nimjibu majibu utakayonipa leo. Maana sijampa majibu. Naomba nijibuje. Kashangaa nateremka chini kuja kupiga magoti, baba samahani, usije kanidhalilisha. Kuanzia sasa nitahudhuria ibada, nitatoa fungu la 10 baba kwa uaminifu. Nitakuwa mwaminifu baba. Afu yule binti bahati nzuri karusha picha yake kwenye nini? Kwenye WhatsApp. Kuja kuiangalia yule binti yuko vizuri. Sura inapendeza yule mtoto. Kasema kweli kijana huyu angeoa binti kama huyu, safi. Lakini nimjibuje? Niambie. Samahani baba, naomba niongoze sala ya toba. Sasa sura ya mtakatifu ambaye anaufahamu, lazima ibada ihudhurie, lazima fungu la 10 atoe, lazima awe mwaminifu katika mambo haya yote yanachunguzwa. Na kwa miaka hii tulionayo leo, nataka nikwambie, bado nirudi niseme, unaweza ukashindwa kuoa, ukashindwa kuolewa. Kuna vitu hivi, maana mchungaji ana siri. Anaweza kafika mahali akajua siri, alafu akalipigia juu kwa juu akasema sio mwaminifu. Alafu yule binti nikasema nitafute nini sio? Sasa nikasema nikisema kwa binti huyu nitakuwa tayari nimemchomekea huyu kijana. Nikamwambia nipe namba ya babako. Akaturushia namba ya babake. Nikamwambia babako na habari hii kuhusu mtoto, akasema ndio nina habari. Akasema nimeulizwa swali 1 2 3. Lakini kijana wangu, wewe ni mchungaji sasa ndio siri. Hii kijana wangu amekwama, ile amekwama, ile amekwama. Naomba unisaidie mimi, wewe tusaidiane. Ila mimi nataka tu kijana wangu, kwa sababu anasema nimuongoza sala ya toba, nimemuongoza sala ya toba. Sasa wewe naomba unisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji kwa sababu ni uchungaji akasema sasa kwa kuwa umemwombea tuangalie. Binti yangu yuko vizuri. Nikasema ni kweli yuko vizuri. Basi yule kijana nikuta kuanzia pale kama miezi 3 mfululizo yuko vizuri. Anahudhuria ibada, anatoa zaka vizuri, fanya nini? Amebanwa kwenye kibano. Pofika wakati wa ndoa, baadaye mimi nilipofika mahali akaletwa pale. Mwanamke amekwenda kuolewa. Nimekwenda kwenye harusi yake, nikasimama kama baba. Nikatoka Mbeya mpaka Geita, nikamchukua yule binti, tukarudi naye. Sasa alipooa tu, siku ya kwanza nimekwenda kukaa naye. Nikasema mwanangu, niliogopa kukuambia. Huyu mume wako alikuwa 1 2 3. Kwa sababu nilijua pale hataondoka, si ameshaolewa tayari. Sasa nikawapa kiapo. Nikasema sasa wewe ndio utakayemsaidia huyu jamaa huyu hapa. Atoe zaka, wewe ndio muhimize. Akipokea tu mshahara, kataga hapo hapo kabla ya matumizi. Alafu ibada naomba afike mahali ahudhurie kwenye ibada. Yule binti yuko vizuri. Amembana mume wake kama piritoni. Wana watoto wawili saizi. Yaani mwanaume hafurukuti. Yaani akipokea tu mshahara, umeshatoa mshahara, hata kama alikuwa kozi, anamwambia kituo cha kwanza, tuma, rusha kwenye akaunti ya askofu. Ndio utakuwa salama na mimi. Saizi wanaishi vizuri. Wanaendelea vizuri. Kwa hiyo vitu vingine usipofanya hivyo, hudhuria ibada. Ndio maana kama mwimbaji yeyote ahudhurii ibada, huyo ni mpagani. Hafai kuimba.
Atapata wapi mafunuo kama alivyokuwa anazungumza katibu wetu? Unajua wakati mwingine wakati wa kuimba tu, wengine wanapoimba unapata mafunuo. Amesimulia mambo magumu sana. Mimi mwenyewe alipokuwa anasimulia ananigusa katika mazingira yangu. Mimi wakati mwingine wakati wa kutunga, mimi sikuwahi kukaa chini kwenye nani mkurugenzi. Kukaa chini ati nichukue Biblia nianze kutunga wimbo. Nianze eti kuanza kuangalia na kukumbuka sijui nifanye nini, afu nichukue andiko naanza sijui naanza kufikiria hapana. Mimi nikitembea gari tu, niko kwenye gari, mungurumo wa gari, napata tuni ya kwangu, napata na sauti mule kwenye gari, halafu na wimbo unakuja nikiwa humo humo, na uandika nikiwa kwenye gari. Natoka Mbeya nafika Dar es Salaam nina wimbo. Nikitoka Dar es Salaam kwenda Mbeya nina wimbo. Mimi ni maneno kuyachukua kwenye Biblia na kuyachomeka mle ndani. Wakati mwingine nimelala usiku kama alikuwa anazungumza nani katibu wangu, nakumbushwa wimbo naimba. Naamka asubuhi naachiwa tuni, maneno yamekwisha. Sasa yale maneno ndio nitaanza kufikiria nini na nini, kama alivyosema saa 5 nimetulia, nakuta baadaye nakuta tayari imeshafika. Kosa nikilipata beti moja tu tune ile tayari nimeshamaliza wimbo. Naenda kufundisha wimbo tena kiurahisi. Alafu sio ule wimbo wa kufika mahali mnajifunza wiki nzima watu hawashiki. Maana hauna nguvu ya Mungu ule. Lakini kama ni wimbo Roho Mtakatifu amekushushia, yeye unafundisha siku hiyo hiyo wanaukamata. Hausahauliki. Ndio maana utakuta walimu wetu sasa hivi yani wanatumia nguvu nyingi katika kutunga nyimbo. Tofauti na miaka yetu, tofauti kabisa. Unajiuliza mpaka mwalimu anafika mahali anagombana na waumini wake. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kama hauhudhurii ibada, usitegemee kufanikiwa hata katika mazingira yako. Nimezungumzia vijana, lakini wazazi ni vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo la pili kwenye mwongozo wetu, hilo ndio lilikuwa la kwanza. Lakini la pili anasema hivi, kila mwimbaji atalazimika kuvaa mavazi ya heshima ili kuepuka ama kurukia ama kuiga mitindo ya mavazi yanayotia aibu. Hebu nisomee kitabu cha Kutoka 28 mstari wa pili. Kutoka 28 mstari wa pili. Nisomee pale.
Kutoka 28 na mstari ule wa pili, maandiko yanasema, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Nawe utamwambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima.
Hebu soma vizuri, soma vizuri.
Nitarudia mstari wa pili unasema, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu
Mavazi matakatifu ndiyo,
kwa utukufu na kwa uzuri.
kwa utukufu na kwa uzuri.
Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kabla hatujaumbwa, hatujatoka kwenye matumbo ya mama zetu, kabla hatujaumbwa Mungu alishatujua. Kabla hatujatoka Mungu alishatutakasa. Nafasi ya kuokoka wewe ni nafasi kubwa, ni nafasi ya kikuhani. Yaani kitendo cha kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani jihesabu kama wewe ni mchungaji. Kwa sababu kama Biblia inavyozungumza kwenye kitabu cha Yeremia, anasema nimekuweka kuwa nabii. Anamwambia Yeremia tena wa mataifa. Sasa anapozungumza nilikujua kabla hujaumbwa kwenye tumbo, kabla hujatoka nilikutakasa. Manake mtu anajua kabisa kwamba kama mimi Mungu alinitakasa mapema, manake mimi ni mtu wa thamani. Sasa mavazi anasema tumfanyie Haruni yale mavazi ya heshima, kama mavazi ya heshima kama kuhani. Na wewe je, mavazi gani ambayo unapaswa uvae? Anasema kurukia ama kuiga. Jamani, Nimesema sura inayoonekana hivi hapa leo leo tu. Leo leo hata kama tunaanza kuchunguzana, kesho tutakapoanza kufunga mabegi. Si watu wanabadilisha nguo? Naomba mkaanze kukaguana pale nje. Mtaona tu. Yaani tunatoka hili vazi limetuficha hili tunalovaa hapa, na sisi viongozi tuliona aibu. Ndio maana tukasema jamani tufanye nini? Aibu hizi tufanye nini? Na hizi aibu zilikuwa zinatutesa watumishi wa Mungu. Kibaya sana tunaimba yani huku nyuma ndio tumewapatia wachungaji huku. Huku nyuma ndio kuna mipasuo. Huku nyuma ndio kuna vituko huku. Halafu watu wanafika mahali na michezo anayoikataza mkurugenzi wangu hapa, vijana ndio hao wanafika hapo sasa. Bahati mbaya ndio hao mabinti watoto wetu. Anafika mahali anacheza, anacheza, alafu anafanya na hivi. Maana anamwambia mchungaji, angalia huko. Anaendelea, anaendelea, anaendelea. Atakwenda, atakwenda tena, anakimbia, anarudi, anakuja hapa anasema chunguza tena. Anakuja tena. Sasa mchungaji anaanza kuangalia pembeni. Yaani sasa mchungaji anakosa amani. Mimi nikasema sasa wakati mwingine jamani tugeuke. Tuanze tuwe tunapoimba nyimbo tu tunaangalia kwa wachungaji hivi. Ili mienge hii unawamulika nyie kule, sio sisi. Mwangalianage huko huko. Nao vijana ndio wameweka nani zile katakei zao, halafu na wale kina dada na wenyewe wameweka kule. Basi mwangaliziane huko huko. Sisi tuangalie huko ndani. Lakini tukabuni tutaweza, tukaona haya mambo ni magumu. Ndio tukaanza kupiga msumari. Lazima mvae sare. Lazima zifike pale. Jamaa tunaongea, lilikuwa ni jambo gumu mpaka mnavaa nguo hizi, palikuwa na kazi. Palikuwa na kazi ngumu. Mpaka mmefika mahali mmevaa vazi hilo. Si unaona wengine bado mpaka sasa bado ukoko huu unaendelea kuwepo. Yaani akifika kwa fundi sasa, sishushe sana hapa hapa hapa. Hapa hapa. Hapa. Sasa ndio tabia aliyo nayo. Mimi nimekuambia utatoka tutavaa nguo hapa, tutavaa hapa. Tutashangaa wengine wanavaa vimini tunapotoka tunakwenda nyumbani. Hapa hapa. Yale mabega hayajakaa sawa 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 yale. Ni neema tu ya hizi nguo hizi. Kwa nini tufanye hivyo? Anasema imani yenu isipowazidi waandishi na mafarisayo huko nje, zile mbingu hamtadhirithi zile. Jamani, yani hao wanatuzidi. Yeye anaonekana nyumbani, akiwa nyumbani anaosha vyombo, anafanya nini, kisha akitoka tu nyumbani mpaka anaachia macho tu. Alafu linguo lenyewe alilovaa linakuwa linaelea mwili mzima. Hata kama huku nyuma alikuwa amejaa lile nguo, kwa sababu limejaa huwezi ukajua. Kwa hiyo anatembea na linguo lake alafu anakuonyesha macho tu. Hujui sura yake ni mweupe, ni mweusi, hujui. Utasema nakupenda wakati umuoni. Ukitaka kumpenda anapatikana nyumbani kwao. Kwenye mwenendo ule utakwenda kumpata. Ni mtoto wana ni Wasumani. Kama ni Wasumani ndio utakwenda kumkuta kule nyumbani. Lakini akishatoka tu mlangoni anakuonyesha macho. Lakini watoto wa warokole ndio wamecharuka kabisa kabisa. Yaani sijui wanasema tulichelewa, tulifungiwa. Sasa ni kama manguruwe yale yalikuwa yamefungwa ndani yale. Sasa bahati mbaya limechomolewa likatoka kwenye mwanga. Sasa ifika kwenye mwanga kule nakwambia kukimbia huko kulikamata pana kazi sana. Sasa vinguo unafikiri wanatembea utafikiri vichaa barabarani. Tusiige ile mitindo. Wamefika mahali yule amefika mahali amechana nguo hivi, amechana na huko, amechana na huko, amechana na huko. Anatembea barabarani anafanya nguo anafanya wa wa wa. Mwenzio anajitangaza mimi ni waote. Mimi nimechanika, anatembea unamechanika huko, amechanika huko, amechanika huko. Siku hizi si wanafika mahali mpaka wanalawiti, si kuchanika kote. Yeye anakuambia huku nyuma nimelawitiwa, huku mbele nimefanyiwa hayo. Mimi sasa wewe unafika na unaona kwenda kulinunua lile lile na wewe unatembea. Maana kumechanika na wewe. Si kila kitu tunachokiga. Sio vya kwetu vyote. Kwenye kitabu cha Mhubiri anazungumza sana Mungu amewapa tabu wanadamu. Maana yake vitu vyote amevifanya kuwa ni vizuri, lakini kwa kuto kupambanua wanajikuta hata watakatifu nao wanaingia mule. Si kila kitu kinachoonekana ni cha kwako, na kila kitu kilikuwa na sababu kwa nini kilikuja.
Kwa nini watu wavae nguo fupi? Ndio maana mkurugenzi ametamka mwaka jana, nafikiri alitamkia ni Shinyanga. Kama sio Shinyanga nafikiri ni Shinyanga. Alisema kuanzia sasa ni marufuku kuvaa siketi za mpasuo. Afu jana alinyamaza kimya hapa, nikawa naangalia. Naona alikuwa bado, akasema ngoja labda ifike mwisho. Siketi yoyote ya mpasuo. Kwa sababu wengine jamani hawako salama. Ukisema tushone ya mpasuo kwenye kwaya mule mule, wenzao wanasema tufikishe hapa chini, yeye anasema we mimi nafikisha hapa. Lakini si ni sare? Ni sare. Huwezi ukamgariza kwa sasa mbona umezidisha sasa? Ndio maana kapiga marufuku akasema marufuku. Sasa kama limeagizwa ni marufuku, ni taifa, ni Mwakipesile. Kwa hiyo sare yoyote ambayo ni ya mpasuo maana yake ni marufuku. Iwe umepasua kidogo, iwe hujapasua kidogo. Sasa kama unataka basi weka, mnasema linda box, si ndio? Basi weka linda box kule. Ili tukitembea ionekane kabisa, haionyeshi hata nyama zako hizi, haionyeshi. Lakini lengo lako ni nini? Maana yake kama unatembea iwe pana. Kwa sababu sio waaminifu wote. Wewe uko unaweza kufanya hivyo, lakini na mwingine atafanya hivyo. Jana nilikuwa naangalia hapa wengine hapa wanaruka hivi. Kanguo kale aliko kavaa kanaruka, kanaonyesha mapaja na nguo ya ndani ile inaonekana tight pale. Sasa ni nini? Sio vya kwetu hivyo. Ni vya wapagani. Wao wanajiuza. Wanajitembeza. Yaani ina maana kwamba amekosa soko. Sasa nafika mahali wenzenu walikuwa wamekosa soko. Ndio maana chukua, angalia makahaba. Hao makahaba wa Dar es Salaam, wa Mbeya, waangalie, nenda kaangalia kwenye mitandao. Siku hizi si ni wazi tu jamani. Wanavaa nguo za namna gani? Na kwa sababu gani wanavaa nguo za namna ile? Na wewe unakwenda kuiga. Inawezekana huna nia mbaya, lakini unakwenda kuiga mitindo ile. Inawezekana kweli huwezi ukafika mahali ukawaza vitu ambavyo mtu mwingine anaweza kaviwaza, lakini ndivyo ambavyo mwenzako alikuwa anajua, nikifanya hivi nitakuwa tayari mimi nimeshateka watu wengi, watanifuata tu. Sasa nao unataka kufuatwe, wapagani wakufuate, mpaka unavaa tu nguo tuchafu. Siku moja, sasa hivi vijana nao wamecharuka pale kwetu Mbeya. Siku moja walitaka kukamata binti hapa huku Dar es Salaam, nilipata taarifa, sijui kama wa Dar es Salaam walipata. Unajua tunapata taarifa sisi wa mbali. Kuna binti moja yeye alikuwa anafika mahali kila siku anakwenda kupanda bodaboda. Kumbe vijana wa kiume wamechukizwa bwana. Anakwenda pale anavaa kanguo kafupi kako hivi. Kumbe vijana hawapendi, vijana wa kiume hawapendi. Hawapendi jamani, nataka nizungumze. Yaani mkivaa nguo fupi vijana wa kiume hawapendi. Ila tu kwa sababu ya sheria kwamba mtu amefika mahali tutafanya nini? Sasa walimtegea yule binti siku moja. Walipomtegea, nataka nikwambie. Anampanda na ana mteja wake mmoja tu. Wakamwambia yule jamaa, wakasema sasa sisi huyu mteja wako tunataka tumuonyeshe leo. Sasa nakwenda, kaka mimi namna gani? Yaani anafika mahali vinguo wameviweka kidogo. Vijana wakamkamata pale pale, wakamwambia huyu anaona aibu tu kutoa nguo zote, tumsaidie. Wakamkamata dada yeye samani. Akamuita, hey, nini kina kaka? Akakuta wamemzunguka. Akasema tunaona maana tunguo alitotuvaa amevaa kanani kale kamefika mpaka hapa. Alafu huku amevaa huku ziwa limekata pembeni, ni ziwa linaonekana. Ameficha pembeni. Sasa kuna sababu gani? Huku tu amefunika sehemu ndogo, huku kimefika mpaka hapa. Sasa si tumsaidie? Wakamwambia sisi tunataka tukusaidie uonekane moja kwa moja. Wakavua nguo zote wakaziweka mpaka sasa. Sasa tembea. Sasa wanawake wakafika mahali, sasa namna gani? Sasa atembee, maana yake tunamsaidia huyu, anaogopa. Litangazwa mpaka redioni. Wala serikali haikufika mahali ikasema mmemdhalilisha. Nao serikali ikasema wamezidi, kwa sababu sisi ni Watanzania. Leo tumeipata hapa tabia hiyo. Vaa mavazi ya heshima. Uwe kanisani, uwe kuimba, uwe barabarani, uwe mitaani, uwe nyumbani kwenu. Vaa mavazi ya heshima. Hayo nayo yanaweza kusababisha wewe ukafika mahali ukakosa kuoa na kuolewa. Vijana wa kiume ndio wanateremsha pale. Wewe unajua mpaka walikuwa wanateremsha suruali zilikuwa na maana gani? Na wewe unafika mahali unaharisha.
Kwamba suruali isichelewe mpaka nikashushe. Wenzako inawezekana alikuwa na kwamba huyu anaharisha, anakwenda tu anaharisha, anakwenda sasa kuvifunga vile vifungo mpaka ukafungue, si huku kunaachia. Sasa dawa yake ngoja tu niweke hapa hapa, hata kama nikienda tu iteremkage hapa hapa. Sasa na wewe unaharisha, maana yake unafika mahali na sasa unajua vilikotoka vitu hivyo. Fuatilia vimetoka wapi mpaka kimekuja hapa. Mwongozo wetu akaona. Sema hapana, tuwaambie. Na mimi nasema vaa mavazi ya heshima. Unapoimba vaa mavazi ya heshima. Unapotoka vaa mavazi ya heshima. Kama ulikuwa umeweka kimini kule ndani usikivae. Bora uvae vazi hilo irudi nalo mpaka nalo wapi? Nyumbani. Si nimezungumza hapa, si wataanza kukuchunguza? Wataanza kukuangalia. Lakini swala la tatu anasema hivi, Bwana Yesu apewe sifa. Kujipamba kwa kiasi, yani bila kuiga mitindo ya mataifa. Yeremia 33:23. Hebu soma pale. Yeremia 13:23, nisomee kwenye mstari ule tu mmoja.
Yeremia 13:23. Maandiko yanasema, je,
Mkushi.
Mkushi aweza kuibadili ngozi yake, au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya.
Amen. Asante. Je, mkushi aweza kubadili madoadoa yake? Alafu unajua wanawake, nilikuwa nafuatilia siku moja, nilikuwa nasikiza kuna clip moja walikuwa wanazungumzia yule ambaye anasema alienda mbinguni alafu akaenda kuangalia. Duniani wanawake ni wengi sana. Sasa lakini mbinguni akakuta wanawake wachache hawako. Yeye anasema hawako. Sasa kauliza swali. Majibu aliyopokea akasema mwanamke ameridhika na mambo ya dunia. Manake amependa kuipamba dunia. Na mimi nikakubaliana nalo kwamba mwanamke amependa kuipamba dunia. Kweli duniani ni ua. Mwanamke akitembea barabarani utafurahi. Utafurahi kabisa. Sasa nilikuwa nafuatilia. Sijawahi ona mimi mzungu akafika mahali akatafuta piko akajisiriba sura ili awe mweusi. Sijawahi ona. Sijawahi ona. Lakini watu wetu leo, nilikuwa nasoma gazeti moja, wakaniambia hivi, sema 40% ya wanawake wanaofanyiwa mimba, yani wanaofanyiwa operation kipindi kile cha kali kile walikuwa na kaliketi, wamesema ni wale wanaoshinda kwenye kaliketi zile. Kwa sababu yale madawa kisha yapaka kichwani yale, alafu anaingia kwenye dry. Ile dry linachemka kichwani. Yale makemiko yale yanaingia kwenye mishipa moja kwa moja. Alafu haiendi sehemu nyingine, anaenda kwenye kizazi tu, anakwenda kutua tu. Alafu yanabana njia ya uzazi. Hata inapofika wakati wa kujifungua zile njia hazifunguki. Sasa 40% wanawake wanafanyia operation, na anafika tu pale wanakuambia mama, njia haifunguki, kisu. Wachungaji tunaomba, lakini pia angalia watu walikotoka. Wakati mwingine tunapata shida wachungaji. Hatupendi kuona watoto wetu wanafanyia operation. Hatupendi tuone watoto wetu wanakuwa kwenye shida. Lakini wakati ule ule hata zile shono zenyewe wanazozishona ni shida, zinashonwa zinafumuka. Maana wameingiza vitu vingine kwenye miili yao. Zile chemicals zinafika mahali zinaweka mwili laini. Sasa ule mwili laini, maana sisi ni Waafrika bwana. Ngozi yetu Mungu aliitengeneza vizuri.
Wakati mwingine si kila kisu kinapopita kwako ni salama. Pia wakati mwingine chunguza. Ni kweli inaweza katokea mtu mwingine ni hivyo kutokana na nyonga zake, kwamba nyonga zake ni kweli hazitanuki. Lakini mtu mwingine ni vitu ambavyo tayari vilisababisha mwenyewe, na wakati mwingine vinamuua, maana zile operation sio salama 100%. Nikaliunga mkono lile gazeti. Daktari ameongea, anasema 40%. Leo hii kila ukienda hospitali ni visu, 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 visu. Kwa nini? Zamani kwa nini walikuwa wakifanyiwa operation? Wanawake mmejiuliza? Wengine toka mtoto wa kwanza mpaka wa nne, mpaka wanafunga kizazi, wanawafungia na watoto walio kwenye tumbo lako. Umewahi jiuliza? Tafuta uzuri. Yaani watu waliokata tamaa. Ina maana watakatifu mmekata tamaa jamani ya uzuri mlionao. Bwana, mimi naona ni wazuri wapendwa. Kuna ubaya gani mlionao kama ni rangi nyeusi? Biblia inazungumza sasa mimi ni mweusi, mweusi. Mhubiri pale 1 mstari wa 5 anasema mimi ni mweusi, mweusi lakini nina uzuri. Unatafuta sura ya nani? Ya wazungu ndio inakupendeza wewe? Mungu alikosea? Kwambia siku moja nirushiwa moja clip moja mimi. Nimerushiwa toka Singida. Sasa wewe unafundisha. Mzee, mafundisho hayo ni adimu. Lakini mwingine akarusha akasema umekosa mafundisho. Nikasema sisi tumefika mahali hatuingii kwenye kanisa la mtu, hatuingii kwenye kanisa la mtu. Ila tunazungumza kwa nafasi tulio nayo sisi. Unaporudi kanisani kwako hatukuingilii, lakini ujue ya kwamba sisi tunafundisha nidhamu na sisi ndio tuna kundi kubwa. Unajua tumetukana matusi, nafikiri mkurugenzi wangu alichanganyikiwa siku moja. Wanasema yani viongozi sisi Wakusiki hatukemei dhambi. Ukienda kwa kina mama kule mnakemewa sana. Eti sisi huku tunawacha, alafu tunawaweka mnaanza kujipamba vile wanavyovikataa kina mama saizi, huku ndio mnajipamba navyo huku. Sasa si unaona Kusiki kule wanakwenda wanalea wazinzi kule. Yaani tunatukana matusi. Nyinyi ni wazinzi? Kwani tutukana matusi hayo? Kwa kina mama kule sasa hivi unaona walivyo. Toka viongozi sasa hivi wameshajipuruni. Wako safi. Sasa wanapoona sisi huku mapambo ndio hayo, tunafika mahali tunaweka mapambo yale, tunaweka na mawigi makubwa ama nini, tunafika mahali wanasema kule wanakimbilia kwa sababu hawakemei dhambi, kule ni wazinzi. Sasa mpaka tunatukana matusi ya kwamba kule ni wazinzi. Nyinyi ni wazinzi? Si matusi makubwa haya? Kwa nini tutukane wakati sisi na kweli wameisha kujua kabisa? Hivi wanawake humu ni wengi, wanajua kabisa kule wanakusanyika wanawake hata kama hawaji huko. Sasa mpaka tunaanza kutukana matusi ya nguoni. Ndio maana mkurugenzi amekazana. Anasema hapana, hata hizi sare tunazozivaa sio mpaka tuvae mawigi. Tunajua mawigi maana yake yalikotoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafuatilia. Mbali ya miungu ya India, mbali ya miungu ya India, lakini nilikuwa nafuatilia. Kumbe wenzetu wale walikuwa wanavaa hawa wanavaa mengine mawigi yale ya katani ya nini. Mimi nifikia wanavaa mawigi ya nini? Kumbe ni wale ambao wana vipara. Yaani mwanamke nywele zimefanya nini? Zimenyonyoka. Sasa uzuri wa mwanamke si ni nywele, ni kichwa chake jamani. Sasa kama mwanamke anatembea kule kichwani kumenyonyoka, atakuwa salama na atakayempenda. Ndio maana wakatengeneza hayo mawigi ili wafunike nini? Kwa hiyo wote wanaovaa mawigi maana yake wana vipara. Ni kweli una kipara? Hiyo ndiyo sura ya kwanza. Lakini sura nyingine, hawa wenzetu ni biashara. Ni miungu yao wa India, nilikuwa nikifuatilia. Wao wanakuwa na siku maalum ya kutoa sadaka ya nywele tu kwa miungu yao. Alafu Afrika wanakwenda wanajumua. Siku moja nilikuwa naongea na binti yangu, nilikuwa namwambia binti yangu, mtoto wa kaka yangu, mdogo wake wa nani, mama Deule. Tulikemea pepo, kemea, kemea, mnakemea. Tunapofika mahali wakati mwingine akasema, mimi niko kichwani. Ni kweli kabisa, unakuwa hauna nia mbaya. Ni kweli kabisa unajipamba, lakini rudi, angalia kila unachokifanya, hakikisha unakifanya kila ambacho Roho Mtakatifu mumewasiliana. Si kila kitu jamani kinafaa.
Hebu angalia maisha yako wewe binafsi. Nilikuwa nimeenda Kyela, nimeenda Mwakaleli. Mwakaleli nakemea pepo. Binti ameolewa, hajawahi zaa. Afu namwambia sisi kwa sababu anapenda kujipamba hatazaa mpaka aachilie. Sasa na ameshafika mahali na uzee umeshaingia. Yeye jadi ni kujipamba toka utoto. Maandiko yanapozungumza kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, bali kwa utu wa ndani, maana lina nguvu sana ile andiko. Lakini wanawake wamelipiga panchi, wamelipigia nje. Teke. Afu anakuuliza maswali. Anakuwa na maswali mengi. Niwaombe mjue kabisa kwamba sisi hatuigi. Mungu amefika mahali ametuamini, na kama ametuamini, hebu naomba wakati mwingine hata kama hatukujua tujue kwamba kila kitu tunachokifanya, kila kitu tunachokiendea, tuhakikishe tumemuuliza Mungu. Hatufiki mahali tunazungumza vitu kwamba mtu mwingine anajua hajui, haelewi. Lakini vitu hivi kila kitu kilikuwa na kitu, kilikuwa na nyuma yake. Yaani maana kilikuwa na sababu. Sasa sisi tunakichukua kama ni cha kawaida. Hapana, lazima urudi uangalie. Sasa nilipokuwa naendelea kufuatilia pale nikasema wanawake wenye vipara walikuwa wanafanya, nikagundua. Sasa mbona watu wamefika mahali sasa wameweka kama ni fashion? Mimi nimalizie niseme hivi. Mimi kanisani kwangu nafikiri nimewahi simulia sema na sema na sehemu nyingine. Nafikiri shetani alipanga, alikusudia kitu. Kuna mtu mmoja alitoka Tabora ametumwa kuniua. Yaani kwamba mchungaji nife. Na huyo mtu alipokuwa anakuja, bahati nzuri Mungu akaniandaa mapema kabisa. Kwa anakwenda safari ya Dodoma. Nikaambiwa ingia kwenye maombi. Sikuambiwa ya siku ngapi, niambiwa ingia kwenye maombi. Hakuna kula wala kunywa. Natoka nyumbani, nakumbuka ilikuwa Jumatano. Nimefunga. Nikaenda Dodoma. Sasa nikajua kwamba nakwenda kufungulia Dodoma. Kila ninapotaka kufungua naambiwa endelea na maombi. Niendelea. Tukarudi Ijumaa. Nilipofika nyumbani nikamwambia mama niandalie uji. Kabla mama hajaandaa uji kuniletea, nikaambiwa usile. Siku ya ngapi hiyo? Jumatano, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumamosi, siku zile tatu. Nikakatazwa. Siku ya Jumapili tunapokwenda ibadani, njaa inaniuma, nikakataliwa. Usile. Kafika kanisani, nimeketi pale. Siku ile ilikuwa ya ajabu. Kanisa kangu sio kakubwa sana, niko kujenga lingine, lakini lile ninaloabudu ni dogo sana. Halijaagi. Si watu walijaa siku ile. Hakuna hata pa kupita, wametandika mpaka hapa kwenye mfereji. Mpaka huku kote walipoimba tu kote huku akaweka mikeka huku. Nilijiuliza kuna nini? Mbona leo watu wamezidi? Maana wananishangaa kwa sababu nimetoka safari. Naziangalia sura nyingi, sura zingine sizijui. Sasa waliposimama kusalimia watu, walisalimia ni kweli, lakini sura zote hizi ni washirika. Baadaye niko pale kwenye kiti na karibishwa na mzee wa kanisa, sema karibu baba. Nasimama naambiwa hivi, kuna watu humu ndani hawajasalimia. Sasa napoangalia mwishoni kama walivyosimama kaka zangu kule nyuma kule, kiti cha mwisho kabisa, nikamwona mtu mmoja mweupe sana, ni mwanaume. Alafu naambiwa hivi, muite yule. Tena nakule nako yuko mweupe sana, sio wewe. Sio wewe. Mwite. Nikamwita. Napomuita akagoma. Nikaita tena akagoma. Akapita aliye mbele yake. Nikamwambia mashemasi, shikeni yule. Wakamleta. Kumbe yuko kazini, anahesabu zile tathibini zile ambazo Waroma wanakuwaga nazo zile, wenzetu hawa wanazo zile. Kumbe wanahesabu zile, wakitaka kumnyonga mtu wanaongeza hesabu. Sasa ameambiwa na miungu yake, ukizihesabu zikifika 60 30 atadondoka. Yaani pale pale kwenye kiti nilipokaa nidondoke hapo. Zikafika 30 zikabounce. Akaambiwa hesabu 60. Kwa hiyo alikuwa kwenye kazi ya kuhesabu kufika wapi 60. Mimi ndio nikawa nainuka.
Sasa napoinuka ndipo namuita. Sasa kukawa na mvutano, maana ameambiwa afanye hivi. Nikasema mleteni huyo. Walipomleta wakambeba juu juu kuja kumleta hapa. Nilipoweka tu mkono hapa, ziliruka hirizi 9. Ya kwanza taa, ya pili taa, ya tatu taa, ya nne, mpaka hirizi 9 ziko hivi ndefu, kavu, shanga zimejaa mule ndani. Saa alipozimia kuja kuzinduka, anawaambia waumini, anasema huyu mchungaji wenu huyu mheshimuni sana. Nimetumwa toka Tabora nimje nimwangamize. Nimeangamiza Tanga mmoja, nimeangamiza Mwanza mmoja, Kigoma mmoja, nimeambiwa Mbeya mmoja. Anakuja kwangu. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, mimi ni mdogo, wachungaji wapo wakubwa, ataniangamiza mimi apate nini? Kwa akili zikaja, mbona wapo kina Moisabila, wako kina nani, kina. Sasa ina maana kwamba mimi mtoto. Nilijiuliza sana. Mimi ndio nimtumwa kuja kuangamizwa. Sasa alisimama baada ya kuzinduka, ndio akaangalia akaambia, jamani wanawake. Akaanza kuzungumza na wanawake. Akasema mnazijua hizo rangi nyekundu mnazozipaka zinatoka wapi? Kwa nini wanawake wanatembea nusu uchi? Akazungumzia roho ya Yezebeli, sababu hatuna muda. Nilikuwa naandika Yezebeli. Akasema hiyo ni roho ya Yezebeli ambayo ilimwangusha hata Ahabu, yule mfalme Ahabu. Akatekwa. Akasema mnajua hizo nywele zinakotoka? Alikemea wanawake akasema mimi sasa ni Muislamu, lakini mimi ni mchawi, nimetoka mimi mchawi. Hivi nimepigwa na mchungaji wenu hapa. Alipotea, hatukumuona. Watoto wangu walipogundua, walipokuja kuona, ndio wale wenye akili mpaka leo. Zile rangi nyekundu akasema, hey, kumbe ni hatari. Hizi kumbe ni hatari. Kama Mungu hajasema, nenda kamuombe Mungu. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Nenda kwa. Lakini la mwisho niseme, zitunzeni ndoa zenu. Kuna watu ambao wako na mume na mke humu ndani, naomba muheshimu ndoa zenu. Na wengine mfike mahali kuheshimu ndoa, kama mume wako yupo na mke wako yupo, asiwepo mtu mwingine wa kufika mahali kumchezea mume wa mwenzake wala mke wa mwenzie. Jamani, roho inauma. Wivu hatuna, lakini roho zinafanya nini? Hey. Yaani mtu akifika mahali akamkamata mke wako, yaani ukafika mahali kuna hisia ambazo mtu akazihisi, zile hazipotei. Hata kama mnaimba kwaya moja. Tunza. Lakini kumbukeni kiapo pia. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamefunga ndoa kwenye makanisa yao? Wako hapa. Wangapi wamefunga? Wamefunga ndoa. Haya. Wangapi wana pete hizi? Haya, nyamaza. Nyamazeni. Tulieni. Sikilizeni. Mimi mwenzenu nimepata ufunuo. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wameondoka kwenye kiapo. Hiki kiapo ni cha muhimu sana hiki kwa wale waliofunga ndoa. Unapoiacha pete nyumbani kwako au uvai pete hii, manako umeacha makubaliano ya wewe na Mungu wako. Kwa sababu ulisema utampa nini, akasema pete hii. Hii pete ina umuhimu sana. Mimi ikaja ilinigusa, kuna kipindi nilikutana na jambo hilo. Hizi pete, watu wengi ndoa zetu zinasumbua nyumbani mwetu. Tumeachana, manake kama hauna pete hii, manake umeshaachana na mke wako katika ulimwengu wa roho. Mumeachana. Kwa usiogope, usione ajabu mtu mwingine akamtongoza mke wako. Usione ajabu. Usione ajabu. Usione ajabu mume wako akafuatiliwa na wanawake wengine. Usione ajabu. Sina muda wa kukuelekeza, lakini hili naomba ulijue. Sasa niseme hivi, nimalize kwa kusema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wateule wa Mungu, mnanielewa? Sijakuja kufika mahali kuongea jambo kwamba huyu mtu labda yuko vibaya. Na nataka unielewe. Tunapozungumza neno la Mungu manake tunakumbushana, tunaonyana, lakini bado tunatahadharishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ina maana kwamba mtu anaweza kawa hajui, lakini ujue kwamba kila kitu tunachokifanya kama waimbaji sisi, Si kwamba tunapenda kwamba mnapofika hapa mfike mahali mlete mapambo makubwa, yale mapambo mmejiweka kama mtu wa mataifa na mtu wa nini, alafu tukiwakutanisha halafu ni yupi ambaye ni mcha Mungu? Njooni mtofautishe kati ya wana wa Mungu na wana wa Ibilisi. Hatukatai muwe safi, muwe safi kweli, lakini kuna mazingira mengine yanazidi. Yaani mpaka mtu akija hapa anasema wameokoka hawa, mbona ni wapagani tu? Kweli mnatakiwa mjipambe wanawake, lakini musizidi mpaka. Kuna vitu vingine sio vya kwetu. Hebu jiwekeni vizuri, jipambeni vizuri. Sio kwamba sisi tunapowakusanya huku tunasema ndio mfike mahali yani mjipoteze kabisa uonekane kwamba wengine wanatisha hata kutisha, utafikiri ni vichao kwa majararani jamani. Haiwezekani hiyo. Hapana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Hebu naomba tusimame. Naomba tusimame. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tumechukia? Ngapi tumechukia? Nyosha mkono uliyechukia. Nani ana amani? Niseme hivi, hili ni kongamano na tunazungumza maeneo mengi. Tunapozungumza mambo kama haya tunafundishana ni kutokana na mwongozo wetu. Sasa kama ni mwongozo unatuongoza tuzungumze hivi. Naomba usione kama sisi tunatafuta mambo yetu. Na mwongozo huu serikali yetu bado na yenyewe haipendezwi na vitu vinavyoonekana. Sasa na kanisa na lenyewe hapana. Sasa nikuombe, sisi tumeaminiwa na viongozi wetu wa taifa ya kwamba tuweke nidhamu katika huduma hii. Yaani turudishe kanisa la Mungu. Leo Roho Mtakatifu hatembei katikati, hata kama tungeliomba sana sana sana, Roho Mtakatifu akitembea ni mapepo kudondoka. Nini? Kwa sababu tumebeba vitu vya shetani, tumeingiza nyumbani mwa Mungu. Kwa nini tuingize nyumbani mwa Mungu? Mungu ataonekana saa ngapi? Mtu mmoja katikati yetu anapoharibika, Akani tu peke yake alifika mahali akaharibika, jeshi zima la wana wa Israeli wakapigwa. Mungu anamwambia katikati yenu mumefanya dhambi, lakini mtu mmoja tu. Sasa sisi ni mmoja, ni wengi, mbali ya dhambi zile tunazokutenda wakati mwingine, lakini wakati mwingine Mungu anapoona vitu vya kigeni vinaingia nyumbani mwake, anachukizwa. Alimuumba mtu akiwa na sababu. Mzungu alimuumba ni mzungu, Mwafrika alimuumba ni Mwafrika. Yaani kila mtu na rangi yake, kila mtu na sehemu yake, awe hivyo. Mungu hakukosea. Naomba unyoshe mkono wako juu. Muda umekwenda, mimi nimuite mkurugenzi wangu amshukuru Mungu aombe. Njoo Mungu.
Funika macho yako. Baba Mwokozi, jina lako ni kuu sana. Jina lako limetukuka Baba. Asante kwa mkutano huu. Hawa ni waimbaji, lakini mafundisho mazuri, neno lako lenye baraka ambalo nalituma kwa watoto wako. Nasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Ni Mungu nikufundishaye ili upate kupona. Mikono ya watoto wako iko juu, imenyoshwa. Ni ishara ya kwamba wanakupenda Baba. Ni ishara ya kwamba ni wanadamu wako chini ya jua. Ni ishara ya kwamba hakuna anayejua chochote. Neno lako katika Yohana sura ya 15 unasema ya kwamba kama wanadamu hamuwezi lolote pasipo mimi. Wasaidie, tusaidie Bwana. Kila mmoja mshike mkono, kila mmoja mwezeshe. Nifuatishe maombi haya. Sema, Yesu, nishike na mkono wako, nishike na mkono wako Yesu. Mimi ni mtoto wako, wameniita kwa jina lako. Sitaweza peke yangu, niokoe mimi, nisizame na dunia hii, nisizame na uharibifu huu. Kwa neno lako niongoze, niponye hata nifike kwako, niponye na